Okay, asante sana kwa kuendelea kuitizama Seal Classic TV. Asante kwa kusubscribe, like na kucomment, lakini pia asante kwa kuichagua kukupa zile info nzuri kutoka kwenye mziki mzuri wa Kitanzania kuingia kwenye ramani ya dunia. By the way, mimi ni Jamal Hamza J Walala Mikana the MC Super Brand. Niko na Seal Classic, yes, kama editor na mtu ambaye anafanya vitu vizuri ili kuhakikisha wewe unasikika vizuri. By the way, kwa muda huu niko na moja kati ya msanii mkubwa Tanzania mwenye mziki wake wa Bongo Flava, mziki wenye hadhi nzuri za Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza ukajiuliza ni nani? Niko na brother hapa kwenye mziki mzuri. Bro, inakuwaje?
Swali.
Kama kaa.
Niko poa, namshukuru.
Watazamaji wa Seal Classic TV wana shauku ya kufahamu nazungumza na nani?
Naongea na Berry Black, mfalme kutoka Zanzibar, Berry Black, Berry.
Yeah. Yes. Okay, asante. Tuanzie hapa Berry Black. Tumeiona ngoma mpya ambayo umetoa siku si nyingi, takriban kama wiki mbili tatu hivi. Nini chanzo cha ukimya wako kwa muda mrefu?
Yeah. Chanzo cha ukimya wangu, sababu kila binadamu ana maisha kama na mambo yake. Kwa hivyo chanzo cha ukimya wangu kwa kukwambia nini?
Ndio.
Kwa sababu nikisema niongee itakuwa stori nyingi sana, hapo tutashindwa kuzungumza. Binadamu anakuta vitu vingi, kutajia kuhusu maisha yangu, familia yangu, kuhusu nini, kuhusu uongozi wangu. Mwenyewe tu niliamua kukaa kimya tu basi, na Mwenyezi Mungu alipanga hivyo.
Yes, ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi umejipanga nacho ambacho umetuandalia kwamba kwa sasa hivi sasa Berry Black nimesimama na nastiki kwenye muziki? Nimekuja na vitu fulani ambavyo vinaweza vikanisababisha mimi ni maintain muda wote kwenye muziki bila kuyumbayumba.
Kwa sababu watu wengi wamenijua mimi kupitia muziki. Ile kazi yangu ni muziki. Watu wengi wakamjua Berry Black kupitia muziki. Kwa hivyo sasa hivi nimekuja kwenye muziki, ndio maana nikafanya kazi hii, nyimbo nilisikia muziki. Kwa hivyo nimejipanga kuwa watu wanisikilize vizuri na wapate ngoma nzuri na wapate vitu vizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe watu walinijua kupitia muziki. Kwa hivyo hata ukimya wangu watu wengi walikuwa na comment kuwa Berry kwa nini uko kimya kupitia muziki. Kwa hivyo sasa hivi niwasubiri tu kazi nzuri na wasikize kazi zangu za muziki.
Yes, kuna story ambayo ina trend. Kuna watu wanajiuliza labda kwa kuwa lilikuwa kundi Berry Black na Berry White, baada ya kuachana ikaonekana kwamba mtu mmoja hawezi kusimama peke yake, kustiki kufanya mziki peke yake. Hiyo kitu unaweza ukaiwekaje kwa faida ya watu ambao wanatizama kwa sasa hivi?
No. Mtangazaji wewe unakosea hapo kidogo. Sababu mimi nimehiti kama Berry Black, ambapo watu walijua si Tuberi, na hata nimefanya interview Berry Black.
Ndio.
Kwa hivyo Tuberi,
Yes.
lakini Tuberi kuvunjika, nikaamini nikawa niko juu kama Berry Black, nikatoa kazi kama Berry Black.
Yeah.
Kwa hivyo ukisema hivyo, kuna stories zinazungumzwa, hizo story hiyo nitakuwa nayo pia ziangalie stories zinazungumzwa hivyo vipi, wakati yule Berry Black hata ukitaka kumkodisha na mkodi Berry Black, sio Tuberi. Sababu mimi nimehiti kupitia Berry Black, kwa hivyo na mimi ni Berry Black.
Yeah, man.
Kwa hivyo hizo stories za uongo, na mimi nimehiti kama Berry Black, na Tuberi ilikufa zamani, na ndio maana nilifanya nikafanya show kama mimi Berry Black, sio Tuberi.
Yeah.
No, ndio maana ilikuwa kama Tuberi afu kuna Berry Black, na sasa hivi namfanyia interview nani? Berry Black, sio Tuberi. No.
Yeah, man. Okay, turudi kwenye ngoma mpya sasa, turudi kwenye mziki ambao kwa sasa hivi uko sokoni. Tuzungumzie Nitachoka.
Na
Nitachoka, feelings zake zinaonesha kuna vitu fulani hivi baina ya mwanaume na mwanamke.
yeah.
Hii imekuwa kama story yako, yani ukisikiliza ngoma zako nyingi nyingi unakutana na story kama ya design hii. Inakuwa hii unaweza ukaiwekaje kwa watu ambao wanasikiliza?
Mimi siimbi nyimbo kwa sababu kupitia story yangu, na ndio maana nakwambia mimi naimba nyimbo kupitia nini?
Mm.
Watu wapende watu. Ndio maana tumemjua Berry Black, ndio maana wanajiimbia kama mimi, wangejua watu maisha yangu yako vipi.
Mm.
Mimi naimba muziki ambao wakubali watu wa Tanzania na wakubali nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii itachoka sijiimbia mimi, nimeimba kusaidia watu, na vile vile kuna filamu zinaelezea vingine pia wasanii idea tu hiyo, lakini sio kama nimejiimbia mimi, no. Hiyo nimeimba muziki, kuna vitu vinatokea kupitia watu. Sababu na mimi pia naona, naangalia na marafiki na washikaji na madada pia na wakuta hivyo, wanafanyia, kunaangalia filamu story, na kila kitu nakiona. Kwa hivyo hii nyimbo sijizungumza mimi, sababu mimi sina mke kama uniona, lakini hii nimeimba muziki ambao upo kila mtu kilichomkuta, kuna watu wamewakuta, kuna watu hawajawakuta.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mimi sijiimbii mie, mimi naimba kwa sababu ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay. Asante. Nitachoka hii, nizungumzie Nitachoka hii kwanza tu tustiki hapo kwa sababu ndio muziki ambao sasa hivi una trend, unafanya vizuri.
Ndio.
Unaipambanisha vipi na hizi ngoma nyingine ambazo zipo ambazo umezikuta kwenye ramani kwa sasa hivi? Yaani zinakupa changamoto yoyote labda, ama wewe unastiki wewe kama BerryBlack, yani una ukubwa wako wewe mwenyewe unauona ambao sisi hatuwezi kuuona?
Huu muziki bwana, na kila kitu mtu anachokipenda. Kwa sababu mimi na washabiki zangu na kuna watu na washabiki zao. Kwa hiyo mimi nimetoa ngoma hii, sijasema kama nataka kushindana na nyimbo hii, no.
Yeah.
Nimetoa kama mimi, kuna watu walikuwa walalamika BerryBlack utoe muziki. Kwa hivyo nimetoa nyimbo zangu hizi. Lakini kutoa ngoma kama nishindana nyimbo hii, no.
Yes.
Mimi nimetoa kama mimi kama BerryBlack tu, ni kwenye muziki ndio nisikilize. Jingine pia nina kazi nyingine mpya zaidi ya hii, kwa sababu hii nitachoka sio nyimbo yangu ya mwanzo kurekodi. Mimi nina nyimbo nyingi sana zipo kwangu, nimeziweka mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo wategemee nyingine mpya, na hii pia wasikilize, wanaipokee. Lakini toa ngoma hii nikaangalia, kwa sababu kuna ngoma nyingine sasa zimetoka, no. Kama ukiangalia muziki huu tofauti na muziki uliokuwa nafanya zamani. Alafu mimi naimba muziki ambao najua watakubali watu, au mtu kama hajapenda basi yeye.
Yes.
Lakini mimi ninaimba muziki kama mimi BerryBlack.
Okay. Tutegemee labda korabo nyingine ya msanii mkubwa nje ya Tanzania, tusizungumzie ndani sasa, nje ya Tanzania kwenye hizi ngoma ambazo zinatoka.
Ndio wategemee, kwa sababu kazi yangu muziki. Kwa nataka kama nichanue majani, nitanue mikono, nipate vitu, kwa sababu mimi ni kazi yangu muziki na maisha yangu mimi naishi kupitia muziki. Kwa hiyo hayo sishangae kuwa mimi nikaimba na msanii fulani nje ya nchi. Mimi naweza kuimba na msanii yote, sababu nawapenda wote na nampenda mtu anapenda kitu kizuri. Kwa hivyo na kazi yangu ya muziki, najua kuna watu wanasikiliza mimi kupitia muziki. Kwa hiyo hiyo vitu vinatokea, kuna vifo vingine vishafanyika na vingine vitakuja tu.
Yeah, man. Okay, tunakufahamu muda mrefu, wewe ni brother kwenye mziki. By the way, hata mimi mwenyewe umeniinspire sana kwenye mziki, nimekufuatilia sana since tunaanza kukuona. Siwezi kusema since tunaanza kwa sababu mimi na wewe inawezekana tukawa tunapishana umri, lakini nimefuatilia sana mziki wako, mashairi, story baada ya story. Sijawahi kusikia kwenye mashairi yako kuna zile maneno fulani yenye ukali ukali. Kwa sasa hivi umekuwa ni mziki ambao una trend kwa sasa, yani baadhi ya miziki unasikia kabisa ni kuna mashairi makali makali kama matusi hivi, inaelekea hata wazazi wetu ama watu wanaotizama ule mziki wanachukulia kama sasa umeanza kuwa uhuni ama sehemu fulani hivi ya kufanya vitu fulani vya kijana kijana sana ambavyo haviwezi kusikika kwa watu wenye kwenye staa zao. Wewe unawashauri nini watu hao ambao wanaotumia mziki kutumia zile lugha kali kali na mziki huo ndio una trend kwenye mitandao ya kijamii and then kwenye media na sehemu nyingine?
Nashauri kufanya vitu vizuri tu, kwa sababu hii binadamu na maisha nyingine pia kwa hii dunia, nyingine pia kuna watu wanasikiliza.
Mm.
Kwa sababu naongea na wewe, lakini na imani kuna watu wengine wanasikiliza kazi zangu, kuna watu wengine wanafanya, wapo kwenye dini hii, wapo kwenye dini hii.
Yeah.
Kwa hivyo muziki ni unatembea, kwa hivyo kila mtu anasikiza kupitia vitu vizuri, na muziki unapendwa kwa sababu ya vitu vizuri.
Mm.
Kwa hivyo wanafanya hivyo, wengine wanakiki kwa sababu kutokana na vile jinsi walivyoimba wametukana, lakini kiki zao zinafika sehemu, kuna watu wengine wapendi utukane kwenye muziki. Kwa hivyo nawashauri wafanye muziki kitu kizuri tu, wasifanye kitu kibaya, wasilishe matusi. Kwa hivyo wengine wanakuja kama wanahiti, lakini ukimuuza msanii, ukimuuza mtu mzima fulani fulani ambaye unamjua msanii anakwambia mimi simjui, kaimba nyimbo hii katukana, no.
Mm.
Vingine sio Waswahili na sisi tumetoka zetu kwenye sanaa. Sanaa ni ambacho kusoma pia muziki unapata kujua unaongea kitu gani.
Yeah, man.
Sanaa inasambaa na watu fulani wako sehemu fulani wanasikiza muziki wako.
Yeah, man.
Kwa hivyo usipende sana kutukana kwenye muziki, kikubwa hicho.
Yeah.
Ndio maana kuna nyimbo sasa hivi zinafungiwa kwa sababu ya matusi.
Yeah, man.
Kwa hivyo kikubwa kuwa usijaribie muda wako, usipoteze muda wako kwenda studio karekodi vitu havina maana, nyimbo zako zitafungiwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo unashauri tu jitoe jasho, ukarekodi, ukaenda studio ukalipa, hapo kaimba vitu havina maana ukatukana.
Ni kweli. Mm.
No, ufanye kitu kizuri kikupeleke wewe kwenye faida na kila mtu akisikilize. Ya sawa zangu.
Labda Berry, kwa sasa hivi nina maswali mawili ambayo nitaomba uniunganishie majibu yake. Una rebo yoyote? Kwa sababu watu wengi hawawezi kufahamu rebo ambayo yupo, na maisha yako ni wapi? Ni Dar ama ni Zanzibar?
Sasa hivi nipo Dar es Salaam, na naishi Temeke ambayo mtaanzia, na nipo kwenye lebo ya Vibe Record, ambayo Vibe Record ni studio ambayo
Mm. Mm.
nakaa mimi chumbani, afu ukitoka nje hivi kidogo naingia studio. Kwa hivyo naishi na studio, studio zangu ni shirku na sio mimi tu, tuko na wasanii wengine Vibe Record wakisikika, wapo kina Aslay wakifanya kazi hapa kama Natamba, Baby, Kwa hivyo mimi nipo kwenye lebo ya Vibe Records, ni studio ambayo sasa hivi nikisikia hata kuimba mimi naweza nikaamka nikaimba muda wote.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo naishi Dar. Sasa hivi maisha yangu naishi Dar, na kwenye studio ya Vibe Records.
Una mpango wowote labda wa kufika mkoani huku? Kwa sababu hapa tunaongea kutoka Kagera, Bukoba, Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, kuna baadhi ya mashabiki zako pia ambao wanakukubali kwenye mziki ambao unaofanya. Una mpango wowote wa kutembelea labda hii Bukoba ama Kagera kwa ajili ya kuonesha upendo wako kwao?
Ni mpango nao kwa sababu nafanya kazi na vingine chochote mimi kinachotokea ambacho kizuri, na hata Bukoba mimi nishafika mara 4 mara 5.
Yes.
Wanawapenda sana watu wa Bukoba, naweza kufanya show. Kwa hivyo mimi sichagui mkoa wowote.
Yes.
Kwa hivyo mimi nawapenda pia na mpango wowote nikipata tu mwaliko njoo Bukoba, mimi nakuja kwa sababu ni kote Tanzania, ni mimi Zanzibar, lakini ni ya Dar. Kwa Tanzania.
Yes.
Kwa Bukoba siwezi kubagua Bukoba. Kwa hivyo Bukoba nawapenda na washabiki zangu Bukoba. Hata ninapotuma nyimbo zangu nimetumwa mpaka Bukoba.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo Bukoba nawapenda sana.
Neno la mwisho ambalo unalo kwa Tanzania ambacho pia nimesahau kuuliza, ulitamani watu wakifahamu?
Kikubwa tu wanipokee na wapende kazi, na vile vile nilikaa kimya muda mrefu, kisha hivyo wategemee kazi nzuri na wanisupport kama vile ulivyo, na nawapenda sana sana sana.
Yeah, man.
Kama Bukoba nishakuja nifanya kazi nzuri nikaleta Bukoba. Kwa hivyo natamani nirudie na Bukoba, watu wanipokee na Bukoba. Kwa hivyo Bukoba nawapenda sana, kwa sababu marafiki zangu pia wanaishi Bukoba, na ndugu zangu wanaishi Bukoba, na watangazaji kama nyinyi ndugu zangu naishi Bukoba. Na sasa hivi watu wa Bukoba wanasikiliza washabiki zangu, kwa hiyo nawapenda sana.
Yeah. Yeah.
Natamani hata kesho nije tena Bukoba nifanye interview zaidi ya hii. Kwa hivyo watu wa Bukoba nawapenda, naomba support yao. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, kwenye nyimbo juzi nipokewa vizuri. Kwa hivyo mtu huyo wapi wapi, no. Nipokee na Watanzania wote. Tanzania tunaishi wote. Kwa hivyo inawezekana wa Bukoba wengi, nawapenda watu wa Bukoba wote, nawapenda Tanzania wote.
Ndio. Yes, kwa faida ya mtu ambaye anasikiliza kwa sasa hivi, platform zako mtu anakupataje?
Angalia tu Instagram yangu Berry Black Mfalme, ataona kila kitu changu mpaka namba yangu ya simu iko pale.
Okay, asante sana kwa time yako bro. Shukrani kwa uongozi mzima pia wa Vibe Records. Asante kwa kweli ambao umeisikiliza interview nzima kutoka kwa Berry Black Brother mwenye mziki wake mzuri pia. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu at Seal Classic, lakini pia kupakua app yetu at Seal Classic kwa ajili ya kuwa unapata vitu vizuri zaidi. Bro bwana, mimi sina la ziada upande wako. Mimi ni J Walala Jamal. Bye bye bro.
Asante sana.